Mama.
Leo unahitaji lita ngapi bosi wangu?
Leo sijaja hapa kwa ajili ya kuchukua sabuni. Nilikuwa napita nikaona si vibaya niingie hapa nikusalimie.
Ah, karibu.
Asante sana. Hii utafanyia mambo yako madogo madogo.
Sasa kama unahitaji sabuni, pesa yote hiyo yani?
Sio kwa ubaya. Utafanyia mambo yako tu madogo madogo. Please.
Nilikuamini kama pumzi ya moyo wangu,
Asante kwa kupokea. Okay.
lakini kumbe ulikuwa na maisha mengine.
Mimi ngoja niende. Na
Nilikuamini kama pumzi ya moyo
unaweza kunipa namba yako ya simu?
Hapana.
nilikupa kila ndoto niliyokuwa nayo,
Sio kwa ubaya. Naahidi sintokuwa msumbufu.
ulikuwa na maisha mengi,
Marafiki tu.
Unaweza kuniachia ya kwako?
ilikuwa siri nzito.
Kocha yangu utanitafuta kweli?
Sijali.
Okay. Na simu nikuandikie.
Lakini nyuma ya mgongo wangu ulinivunja moyo pole pole. Ndoa ya siri imeniumiza rohoni, nilidhani ni mimi peke yangu moyoni, uliponiahidi milele mbele ya macho yangu.
Baraka. Naitwa Baraka. Naomba unipigie. Okay, bye.
Ndoa ya siri imenivunja kabisa, mapenzi yetu yamebaki kuwa historia. Nilitoa moyo wangu bila masharti, wewe ukauficha kwenye ndoa ya siri. Yeah. Sikuwahi kufikiria siku moja nitajua kwamba upendo wetu ulikuwa kivuli. Kila neno lako nililichukua kama
Kuna taarifa gani? Mbona sio kawaida yako?
Kuna mwanadamu anajaribu kuingilia furaha yako.
Unamaanisha ndoa yangu iko hatarini? Nimeamua nipambane na maisha yangu na si kupambana na mtu yoyote yule. Hivi ni nani huyu anajaribu kuingilia furaha yangu?
Muda wangu wa kuwa hapa umeisha.
Vipi kuhusu mipango yako? Umefanikiwa au ndo ushagonga mwamba?
Hivi unanijua unanisikia? Yaani hapa ninayo furaha kubwa sana. Yaani yule kuku wangu. Hapa nasubiri kujua lizame. Taratibu mwenyewe anajiongea bandani.
Usiniambie.
Alafu sasa hapa nimeanza na ile plani A. Nasubiri ng'ora yote. Akizingua plani B kuisha.
Oh, kama amepokea hapo kwisha.
Mcheze, usifanye mchezo na mchele kicheko.
Nakubali.
Ah, ila
Upinge hata kidogo.
ale toto bwana, mtoto ananichanganya yule. Unajua Rina yule mtoto ni mzuri. Yaani ile toto kama amesusiwa yani.
Inatosha. Unamsifia sana.
Bwana nini wewe? Si mwanangu nisikuambie.
Sifa zimekuwa nyingi.
Macho yako hayaoni, macho yako hayaoni yule mtoto kama ni mzuri. Eh?
Utaniudhi sasa.
Basi mwanangu, unajua mwanangu sana.
Ndio mimi mwanao. Hauna mwana mwingine zaidi yangu.
Utaumiza.
Vipi kaka, mbona kama leo upo sawa?
Na mambo yananichanganya sana rafiki yangu. Yaani yananivuruga kabisa ubongo.
Vitu gani hivyo?
Unajua kuna jamaa anamfuatilia mke wangu.
Jamaa yupi huyo kaka, tukamalizane naye sasa hivi?
Kusema ukweli bado sijajua vizuri.
Hiyo fezea kaka. Haiwezekani mtu ajitokeze avuruge amani yako. Sio kweli kabisa. Mimi nipo kwa ajili yako kaka. Ukimjua usisite kuniambia tukamfundisha adabu.
Ah, usijali kaka. Mimi nimekupa tu taarifa. Au sio? Ah, kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na nini na share, unajua. Ila wewe ni mshikaji wangu, mimi najua nini cha kufanya, wala usiwaze.
Pole lakini.
Usijali. Mungu basi ni mwaibu mkubwa.
Da, sema pole mwanangu.
Wangu uko mbele ananisumbua madeni, yani nazidi kuvurugika na mambo mengi yani. Wewe
Ndio nini hivi Msafi?
Tatizo lako nini mamtu? Mimi sio kama sikupendi.
Ila
Shida yao na mapenzi ya kibabe sana.
oh, na mapenzi ya kibabe si ndio? Nakujua vizuri sana Msafi. Eti tatizo lako na mapenzi ya kibabe sana mama mtu. Kinachokufanyia usipokee simu zangu ni nini? Kama sio kuendekeza huo uasherati wako unaofanya chini kwa chini ambao mimi siufahamu.
Unaona sasa hizo hisia zako? Haya mambo yako ndio ipo siku itasababisha siku nifanye kweli niende sawa na hizo hisia zako.
We! Ole wako. Ole wako. Nitazikatakata hizo nywele zako, nitazifanyia utumbo wa kulia ugali. Alafu sikia. Mimi nimekumisi bwana. Unajua toka juzi unanizungusha sana. Naomba tuende chumbani.
Hilo ndio liacha. Sina kauli kwako.
Tajiri, unajua umeshakuwa msumbufu kulipa madeni. Yaani kila siku nikija kesho, kila siku kesho. Shida nini mama?
Hali mbaya babangu.
Jamani, kila siku, kila siku hali ngumu kwako.
Hali ngumu. Leo hali ngumu. We pita tu, kesho hela yako utaikuta.
Mimi nategemea hii biashara bosi wangu.
Naelewa.
Yaani hii biashara ndio ilishe maisha yangu na mtaji kesho nipate mwingine. Sasa kila siku nikija kesho, kesho, huoni kama unaniumiza mimi mama?
Nivumilie, kesho tu nakupa hela yako.
Sawa.
Niachie hata moja basi.
Wewe una nia nzuri na biashara yangu, mimi nakuona.
Kesho nakulia zote.
Leo umejua kupendeza shoga yangu. Tangu mchana unapiga simu njoo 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 njoo. Kumbe umejua kutokelezea hivi.
Wewe tena unavyojua kukuza mambo. Asante, lakini kama nimependeza.
Yaani shoga yangu umependeza sana. Sana. Nani huyo kafadhili? Au ndo shemeji kapiga bingo, kamwashtue macho kidogo.
Amna, nilikuwa na vya kiba vyangu. Leo nikaamua niende nikashtue kidogo, sinaelewa.
Umejua kupendeza shoga yangu. Sasa je, mwanamke ndo anatakiwa kuwa hivyo. Mtoto mzuri unafubaaje bwana? Ah,
Wewe tena.
umeona kama hivi?
Ah, ushaanza mambo yako.
Nimekulinda kwa kila namna, hata kwa njia ambazo usizozijua. Sitoruhusu kitu chochote kiingilia furaha yetu. Siwezi kuruhusu, siwezi.
Uko tayari kufunga ndoa hii ya siri kwa damu ya ukoo?
Nipo tayari.
Utakuwa mke wako milele, lakini atakapoingiliwa na mwanaume mwingine itakugharimu kafara ili kufuta hilo agano, la sivyo matokeo yake sio mepesi.
Naam, nakubaliana na yote kwa sababu nampenda sana na yeye ndiyo furaha yangu, ila sitohitaji yeye azurike.
Kunywa damu ya kiapo cha ndoa ya siri. Kuanzia leo, mizimu ya Kikonongo italinda ndoa yako. Mjeuri pamoja na Sila watakuwa na wewe kila utapokwenda.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu, kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetwani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetwani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.